Ndicho kisa cha kampuni ya Apple kuhusishwa na Freemason au Illuminati. Mimi ni Kadogo Ngetsa na hii ni Tekno Taarifa. Ungana nami upate kufahamu zaidi kuhusu kisa hiki. Apple ni kampuni ya teknolojia ya vifaa vya kielektroniki, naamini tunafahamu. Na kwa upande wa pili, kwa mujibu wa Wikipedia, historia ya Illuminati au Freemason ilianzia nchini Ujerumani mwaka 1685 hadi mwaka 1815. Ikitambulika kama enzi za kuelimika au kustaarabika barani Ulaya, ambapo kulikuwa na kundi lililofahamika kama Illuminati. Lilikuwa ni kundi la siri sana ambalo lilianzishwa mwaka 1776 katika eneo la Bavaria. Wanachama wake walikuwa watu walioelimika na wasomi, na kusudi lao lilikuwa kuungana na kupinga pamoja na kukabiliana na ushawishi wa makundi ya kidini na wasomi wengine katika maisha ya kawaida ya kila siku. Kundi hilo liliwajumuisha watu kadhaa maarufu waliokuwa wasomi au wapenda maendeleo wakati huo. Kulikuwa pia na wanachama Freemason au Wamasoni. Walijipata wakipingwa vikali na makundi ya wahafidhina na Wakristo na mwishowe kupigwa marufuku. Ushawishi wao ulififia na hukusikika tena kwa muda mrefu. Ilikuwa hadi miaka 1960 ambapo walianza kutajwa tena, na kampuni ya Apple ilianza kuhusishwa na kundi la Freemason mnamo mwaka 1976 baada ya kutengeneza kompyuta yao ya kwanza na kuiuza kwa dola za Kimarekani 666. Lakini Wozniak ambaye ni mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Apple alisema hakujua chochote kuhusu mambo ya kishetani kuhusishwa na namba hiyo. Kwa wakati huo hivyo, namba hiyo haina uhusiano wowote na imani za kishetani. Je, unaamini vipi? Hebu toa maoni yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.